Unawakagua. Kuna wakati na unakaa unawaangalia.
Sana. Naweka kitu changu kile kigoda unakiona?
Eh.
Hata kuomba naomba pale ndani.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hii ratiba yangu. Saa 11 nimeshaweka simu kwenye alarm. Naamka, naoga, kumaliza hapa kanisani.
Yeah.
Saa 1 nimetoka. Unaona? Nikitoka hiyo saa 1 nakaa hapo ndani. Naomba na namaliza. Nachukua chakula kwanza nawawekea. Ndio naanza kuwawekea maji.
Enjoy sana sana.
Sana.
Ah, unaona umeshaokoka?
Wanatoka.
Na wanakula kabisa.
Unaona mkubwa.
Huyo ameshiba, au si ndio wale wakubwa sasa?
Wababe.
Wale ambao wanafanya hivi juu ya wenzao. Yaani anafanya hivi akiona hapo mbele wadogo.
Ona, ona kule wanatoka.
Wanatoka.
Haya.
Wanatoka sana.
Ndio Alisa akiwa hapa bija analinda.
Huwa ukiwapata unashusha kidogo, upige huku chini.
Sasa ndio nataka mdogo kama huu hapa. Nipige kwa chini. Siwezi kuwachunga mwalimu.
Huwezi kuwachunga kweli.
Utachungaje?
Ni kweli huwezi kuwachunga.
Ha. Huwezi kwa, alafu na kicheche utamchunga sasa.
Sasa yeye ndio anakuchunga wewe.
Kwa hiyo hawa inatakiwa wawe peke yao watu.
Kama nusu kilo inabadilisha mazingira zaidi.
Eh. Ina maana kama hapa
Inapunguza sana gharama ya chakula. Ndio maana nimepanda. Kwa hiyo nataka nipande nyingi, nipunguze gharama ya chakula, nifuge kuku mpaka vifaranga vifike 500. Hii ni elimu niliyopewa darasani. Ndio maana nimesema kila mtu aingie darasani. Darasani kuna maarifa nyingi ambayo hata hatuijui. Kwa hiyo ukiingia darasani unafundishwa, unaona kwa vitendo, unafanya na wewe. Basi maisha yanaenda vizuri. Unafurahia ufugaji wako. Baada ya kuingia darasani nimefundishwa vitu vingi, nimefundishwa kwanza namna ya kuchagua mayai mpaka yanafikia kwenye mashine. Umeona mayai bora. Kifaranga kikianguliwa unaanzia wapi? Chanjo zake zote na chakula na namna ya kupunguza gharama ya chakula. Kabla ya hapo nilikuwa naweka najazia tu, najazia tu, kiisha naongeza, kiisha naongeza. Sasa hivi unampa chakula kutokana na wiki zao. Ana wiki ngapi na anatakiwa ale gramu ngapi.
Baada ya kuhitimu kozi yangu ya Kuku Uchumi, mimi nilipata kazi ya kufuga vifaranga na kuuza. Nauza vifaranga na ndo nimemuuzia Mama Veronica hawa vifaranga. Na utaratibu wetu ukimuuzia mtu vifaranga au project yote unaenda kumtembelea. Leo nimekuja kutembelea kuona mradi wake unaendeleaje. Namshukuru Mungu unaendelea vizuri na vifaranga ni wazuri, hawana shida yoyote. Na washauri wale wote ambao wanataka kuingia kwenye mradi wa kuku, watutafute Kuku Uchumi. Tuna bidhaa nzuri kama vifaranga na tuna elimu, na zaidi tunakusimamia mradi wako mpaka utakapopata matokeo yale ambayo unahitaji wewe. Upekee wa kufanya kazi kama timu, kuna mambo mengi mazuri tunayapata wakati tunakuwa kama timu. Kwa sababu vifaranga kuchukua mtaani, amechukua kwetu Kuku Uchumi, na kama hivi tunakuja kumtembelea kuona mradi wake. Na ukimuona sasa hivi ni mama ambaye tayari amestaafu, ni mtu mzima. Kwa hiyo anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kutembelewa kama hivi, kushauriwa. Nawakaribisha wote waje darasani, wale wenye ndoto ya kufuga kuku waje Kuku Uchumi, kuna mambo mengi mazuri. Na baada ya kuhitimu basi wasiache familia. Familia nayo ina umuhimu wake mkubwa sana. Sisi baada ya kuhitimu masomo yetu ya ufugaji wa kuku, huwa tuna familia. Na familia yenyewe ni familia ya wafugaji. Kwa hiyo baada ya hatutoki moja kwa moja katika huu mpango, yani tunakuwa pamoja tukifanya kazi kwa ushirikiano na tunafanya kazi kama timu.
Kuku Uchumi tunasema badili ufugaji kuwa kazi. Kazi ni biashara, kazi ni ajira, kazi inaweza kuwa ni mradi.
Leo hii tupo kwa Mama Veronica. Veronica ni mwanafunzi wetu wa awamu ya 15.
Katika mafunzo ya Kuku Uchumi ambayo tunayatoa, na leo tumemtembelea ili kuweza kuona maendeleo ya mradi wake.
Unawadaka hawezi kukuelewa.
Kwa sababu sisi tunasema kwamba ili uweze kufanikiwa katika mradi wa kuku unahitaji elimu, lakini pia unahitaji usimamizi au kuwa karibu na wale ambao tayari wamekutangulia. Leo tumekuja kuweza kuona mradi wake unaendaje, unafanyaje kazi, na kwa kweli tumefurahia. Unaona huyu kuku Jinsi anavyoweza kuonekana ni kuku mzuri, ni kuku anayevutia. Nachotaka niwaambie watu wengine ni kwamba Kuku Uchumi ndio jibu na ndio sehemu pekee ambayo itakusaidia uweze kufikia malengo ya ufugaji wa kuku kibiashara. Tunatoa elimu, lakini pia tunakusimamia kwa miaka 3 baada ya kupata mafunzo yetu. Nikukaribishe, karibu sana tuweze kushirikiana pamoja na tufuge kibiashara.